Flavian Matindi Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita, ambaye pia ni makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Tumsikilize.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, katika adhimisho la jioni hii ambalo askofu wetu mteule wa jimbo anapokea rasmi kundi lake kwa ishara mbalimbali ambazo kwazo Mama Kanisa anazidi kulifumbua fumbo la wokovu na kutuhakikishia kwamba safari hiyo daima anaiweka chini ya maongozi ya Mungu kwa kutujalia wachungaji. Katika sala ya Zaburi ambazo tumeimba jioni hii, tunaonja muungano huo wa Mwenyezi Mungu na taifa lake katika vipindi hivi vya sala. Na ndiyo maana sisi kama jimbo la Mpanda, furaha yetu ya kumpata mchungaji mkuu tunaielekeza tena katika sala hizo na kuendelea kuomba kwamba zawadi hiyo ambayo sisi wanampanda tunakiri mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ni tunda la sala na maombi yetu, tunda la upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi ambao tumenyenyekea na kusali na kuomba, tunaipokea zawadi hiyo, jibu hilo la Mungu kwa sala zetu, kwa sala zaidi. Na hili ndilo alilolifanya Mtume Paulo katika somo ambalo tumelisikia kutoka katika kitabu waraka wake kwa Wakolosai, akieleza furaha yake kwa kundi hilo ambalo mapokeo na historia inatuonyesha wazi kwamba Paulo hakuwahi wala kukanyaga kati yao. Alifundisha katika miji ya jirani kama vile Efeso, na katika mafundisho hayo inaaminika wapo waliosikia habari hiyo njema wakaibeba na kuipeleka katika jamii yao. Pengine Paulo kwa furaha hiyo, pamoja na hali halisi iliyomzunguka, kwani anasikia habari za Wakolosai kupokea habari njema, hali yeye akiwa katika kifungo. Habari njema hiyo inamfanya asahau hali yake na kupokea hiyo kama faraja na furaha ya Mungu. Furaha hiyo inayomtuma kuandika waraka inamfikisha Paulo kati ya Wakolosai, pamoja na kwamba hakufika kimwili, lakini maneno yake yanakuwa na nguvu ile ile ya mtume mpelekwa wa Mungu, kwani ujumbe anaoutuma si wake, bali tunda la kazi ya Roho Mtakatifu. Anakuwa kati yao, anakutana nao ana kwa ana, ndani ya neno la Mungu, hali akifarijiwa na uwepo wao na yale yaliyoendelea kati yao. Wao pia wanamfanya aendelee kuonja kwamba kazi aliyoifanya haikuwa bure. Na kazi kubwa anaisema wazi aliyoifanya imekuwa ni kusali na kuliombea taifa la Mungu. Na tena sala yake kwa Wakristo hao ambayo anaituma hata katika barua yake tena, anafunua kwamba ilikuwa ni sala ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu, ni wazi na kwake yeye ambaye sasa anastahili mateso kwa sababu ya kufikisha ujumbe huo wa Mungu. Pengine swali linakuja, shukurani ya nini katika hali hiyo ya mateso? Paulo hili analiweka wazi kwa Wakolosai, nasema anamshukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wa imani, na si imani katika kingine chochote, bali imani katika Kristo Yesu. Sababu ya pili ya shukurani yake ni upendo unaokuwepo kati ya taifa hilo la Mungu na kuwafanya wajione kuwa familia moja. Na la tatu, kwa kuishi maisha yenye matumaini, wakiangalia tumaini lililo kubwa zaidi mbele yao, uzima wa milele mbinguni. Kwa hiyo Paulo anatukumbusha, ndugu zangu, kwamba ni katika imani ya kweli, matumaini ya kweli na mapendo, sala zetu zina nguvu ya kusafiri katika mazingira na hali zetu hata kumfikia Mwenyezi Mungu. Zinakwenda mbali ya mahusiano ya kimwili, mipaka ya kikabila, rangi, siasa na mengine yote ambayo hata kwa dunia yetu ya leo yamekuwa ni sababu ya kututenga na hata mengine kuzuia utekelezaji wa kazi kubwa ya kudumisha upendo kati ya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Toka kwa Paulo, ndugu zangu, tunahakikishiwa kwamba ukweli wa Injili ambao Paulo aliuhubiri na sasa anaushuhudia kwa mjumbe aliyetoka Kolosai unaunganisha, unavuka mipaka yote, lakini zaidi sana unapokelewa kama jibu halisia la Mwenyezi Mungu kwa mahangaiko, matamanio na kiu ya mwanadamu. Katika kupokelewa Injili ndipo misingi ya imani, matumaini na mapendo inajifunua zaidi. Na tena haiji katika hali hiyo tunayoitamani. Leo tunatafakari na kukumbushwa kwamba misingi hiyo inapita katika njia ya unyenyekevu. Taifa la Mungu jimboni Mpanda, tunaposali vigilia hii kwa ajili ya tukio kubwa la kusimikwa mpendwa na baba yetu askofu wetu mteule Eusebius Nzigilwa, tunayo bado ya kuendelea kujifunza. La kwanza ni kwamba sala zetu zinajibiwa. Sisi ni mashahidi leo wa kwamba tangu hitaji la kupata mchungaji mkuu wa jimbo letu lilipojitokeza, hatukuona lingine lolote isipokuwa kupiga magoti, kusali kwa pamoja Kwa sauti moja, sala moja ya kuomba Mwenyezi Mungu atujalie mchungaji. Hatukumwekea Mwenyezi Mungu sharti lolote isipokuwa kama isemavyo sala yetu, aje atuimarishe katika imani. Kushuhudia kwamba hilo linatendeka na linafungua mlango wa safari mpya ya sisi kuanza kuwa na kuendelea kuwa mashahidi wa imani na mapendo. Hali tukisali katika unyonge na hali ya matamanio, askofu mteule wetu kwa hali ya maisha yake hana jingine isipokuwa kusali na kuliombea taifa la Mungu. Tunda la uwepo wake ndani ya jimbo letu leo ni tokeo vile vile la sala zake ambazo zimejengwa tu katika unyenyekevu, kama tulivyosikia Mtume Paulo akiwaambia Wafilipi, katika unyenyekevu, hata pale alipowaombea wengine na kukuta matunda ya sala hiyo ni yake mwenyewe, alinyenyekea zaidi na kusema, nitume mimi, nitume Bwana. Askofu wetu mteule ni wazi leo analiona taifa zima la Mungu kuwa limejengwa na watu watakatifu wa Mungu walio katika safari ya kukimbilia na kutafuta uzima wa milele. Yeye ikiwa ni mshiriki wa safari hiyo, lakini sisi zaidi na yeye tunahakikishiwa safari hiyo kujenga zaidi. Ndiyo maana Paulo alimhitaji Epafras aliyemsikia kwanza akapeleka ujumbe, lakini aliyekwenda kupokea barua hiyo na kuileta kwa Kolosai. La tatu, siku yetu hii ni siku ya kuombea tena, kuliombea jimbo letu, kuombea askofu wetu anayefuata nafasi ya mitume katika utumishi. Kumwangalia Mtume Paulo na furaha yake kwa Wakolosai, sala yetu ni kumwombea awe na maisha yaliyojaa furaha na faraja asiyoipata kwa nguvu zake mwenyewe, lakini ambayo itakuwa ni tunda la kuona kile alichokabidhiwa. Ni katika furaha hiyo ambayo sisi tutaijenga kama taifa la Mungu, tunampa yeye uwezo na nguvu kubwa ya kuwatuma tena kina Epafras walioko miongoni mwetu. Neno la Mungu liendelee kuwa habari njema katika mipaka yetu na nje ya mipaka yetu. Ni sala ya kuomba ushirikiano anapopokea jimbo hili na kuanza utumishi, yeye mwenyewe awe mfikishaji wa ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe wa furaha kwa watu wake, lakini hasa zaidi aweze kupata ushirika wa kina Epafras ambao wanawakilisha kila mbatizwa ndani ya mipaka yetu, walibebe pamoja naye neno la Mungu, waubebe ujumbe wa habari njema, na hatimaye furaha yetu, imani yetu, matumaini yetu na upendo wetu uje, kwa sababu sisi tunakuwa kundi moja chini ya mchungaji mmoja.
Na baada ya hapo itafuata tukio lingine la kuweka kiapo cha uaminifu. Mhashamu Baba Askofu Mteule atajongea pale altareni akiwa amesindikizwa na